Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Jambo kubwa ambalo limekuwa likitrend kwa sasa ni mahusiano ya Harmonize pamoja na mrembo Kajala, lakini pia Harmonize amejiwa juu sana na mzazi mwenzake kwa kitendo cha kumchukua mtoto wao ambaye ni Zuu na kuzunguka naye bila ridhaa ya mzazi mwenzake. Tuko na Mziwanda, mambo vipi?
Fresh na kwaje mwanangu?
Poa poa. Kabla tujafika mbali sana, nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako. Unaioneje kapo ya Harmonize pamoja na Kajala?
Sitaki kuzungumza kwa ubaya sana, lakini ukizungumza moja ya kati ya kapo ambayo itakufa mapema, yani itavunjika mapema ni kapo. Yani kapo ambayo watu wamezidiana umri alafu ni mastaa, mara nyingi inakuwaga haidumu. Nakupa tu mfano kapo ya Irene Uwoya na Dogo Janja iko wapi? Imevunjika. Kwa hiyo ni hizi kapo zinakuwa kapo ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady iko wapi? Imevunjika. Japokuwa mimi kwangu ilikuwa ni kapo bora, imevunjika. Kwa hiyo hizi kapo za nanio za kupishana umri alafu wote ni mastaa, inakuwa kidogo ina nanio ina tafrani kidogo. Ni kapo ambazo huaga mara nyingi hazidumu. Kwa hiyo sitaki kuzungumza kwamba itavunjika kwa nanio kwa sababu sijui wao wenyewe wana mipango gani. Lakini pia bado sitaki kuamini kwamba wapo kwenye mahusiano, mimi kama mimi, kwa sababu namuelewa Harmonize, ni mtu ambaye ameshuka sana sasa hivi kimuziki. Yani tukubali hivyo. Yani kitu ambacho kimemfilisha Harmonize, kitendo cha kwenda kuposti picha ya Diamond Platnumz, pale ndo ameua soko. Yani ameua biashara. Mziki kama unataka beef, beef. Kama una fall love na mtu ni shabiki yake na nini, unajua kuna watu wana mabifu na watu lakini ni shabiki wa mtu. Unaona? Kwa hiyo inawezekana Harmonize na Diamond hawako vizuri, lakini Harmonize anamkubali sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo hakutakiwa kufanya kile. Kwa hiyo yeah.
Kabla tujafika mbali, umesema Harmonize ameshuka kimziki. Ni viashiria gani ambavyo umeviona kwamba hivi vinaashiria moja kwa moja kwamba Harmonize ameshuka kimziki?
Yeah, tukija kwenye ngoma ambazo ameachia, ukiangalia tu ngoma ambazo ameachia zinaonyesha dhahiri ni kwa jinsi gani ameshuka. Ameachia ngoma ya Najikosha, video na audio, amekuja kuachia ile nini remix, haijaenda kokote. Hii na nini inaitwaje?
Anajikosha.
Anajikosha. Yaani ni ipo mitandaoni, lakini ukienda mtaani tofauti na labda ngoma ambayo ameachia Ushamba imeenda, umeelewa? Ngoma ambayo ameachia baada ya Ushamba aliachia ngoma gani?
Baada ya ushamba.
Aliachia ngoma gani nyingine? Okay, sawa, tuachane na hiyo. Kwa hiyo zipo ngoma nyingi ambazo aliachia zikawa zimeenda sana. Lakini sasa hivi kuna ngoma ambazo ameziachia, yani Najikosha yenye haijaenda. Yani huo ndio ukweli. Hata trending sijui kama imefika trending namba 2 au namba 3. Sidhani. Namba 3 ilifika. Sawa, mimi kwa sababu sio mtu ambaye namfuatilia sana, unajua sifuatilii sana mambo ya YouTube na nini. Lakini ile nguvu yake imepotea. Yani imepotea, yani automatically ipo hivyo. Amebaki tu kuzungumziwa makiki makiki, lakini yule Harmonize wa kibiashara tumempoteza. Harmonize sasa hivi anafanya show za bar, yani bar kwa bar, za club wenyewe wanasema show za club. Kwa hiyo ilitakiwa awe kwenye level fulani sasa hivi, sio level ambayo sisi ambayo tunamuona sasa hivi. Kwa hiyo kimziki ameshuka. Yani hiyo ipo hivyo. Yani ameshuka na anahitaji nguvu. Unajua watu wengi walichukia sana baada ya kumuona Harmonize amemposti Diamond na kuanza kuzungumza na nini. Watu wengi walikuwa wakimuonea Harmonize huruma baada ya kutoka WCB. Kwa sababu mashabiki wengi ambao wapo kwa Harmonize ni watu ambao wanamchukia Diamond. Ni watu ambao wako upande wa kwa Alikiba. Alikiba amekaa kimya, watu wamejiunga kwa Harmonize. Yaani kuna mtu yani hata mfanyaji hawezi kumshabikia Diamond. Hata ufanyaji. Kwa hiyo ndio wapo kwa Harmonize. Kwa hiyo baada ya kumposti Diamond ameenda kuharibu biashara. Wale watu ambao walikuwa wanamsupport na kumuonea huruma na kuona kwamba Diamond alichomfanyia sio, wameona sasa sisi tupo upande wako. Tunaona Diamond amekufanyia sio, tunakuonea huruma, mwisho wa siku na wewe unakuja oh sijui boss na kukubali sijui nini na nini na nini. Kwa hiyo ile imeenda kuharibu kiubinadamu, iko sawa, lakini kibiashara imeenda kuharibu biashara yake. Kwa hiyo anatumia tena nguvu nyingine ya kuja kushika ile peak ambayo alikuwa nayo mwanzo. Yeah.
Okay. Unahisi Kajala anaweza kuwa sehemu ya nguvu au kumpa nguvu Harmonize ya kurudi kwenye hizo piki ambazo unazizungumzia wewe?
Sidhani. Yeah, sidhani unazungumzia piki ya kimziki. Hapana, hapana. Unajua kuna muda inabidi tutumie nguvu zetu wenyewe. Labda anaweza kumpeleka labda kwa sababu ya kiki.
Sawa. Mimi siamini kama kuna mahusiano. Mimi binafsi siamini hivyo. Mimi kama mimi.
Hiyo unahisi Harmonize anafanya kiki?
Inawezekana. Mimi siamini kwa sababu ipo ngoma ambayo itakuja ambayo Harmonize amemzungumzia Kajala. Sasa unamzungumziaje mtu alafu kwenye video yako hayupo? Ili kumconvince mtu lazima muonekane mko pamoja. Kwani vitu vingapi tumeviona? Tumeona Jeremiah juzi kamvisha mtu pete. Ilikuwa ndoa? Ni ngoma imeachiwa. Sio, umenielewa? Tumeona Maua Sama ana mimba, alikuwa ana mimba? Hana mimba. Sio, umenielewa? Ni ngoma ilikuwa inaachiwa. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea binafsi yangu sikidhani kama kina ukweli. Na kama kitakuwa kina ukweli, basi Harmonize anatakiwa akae chini kwanza afikirie. Afikirie. Unajua Kajala ni mtu ambaye amepitia vitu mengi sana. Yaani mahusiano mengi sana. Yaani sana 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 sana. Kwani warembo wangapi wapo kwenye tasnia? Ya, wa kike wazuri ambao wanaweza wakafanya jambo na likaenda. Lakini watu wanasema mapenzi hayajajiwi, mapenzi hayaangalii umri, mapenzi hayaangalii pesa, mapenzi hayaangalii nini. Kwa hiyo wache wapendane kama wamependana. Na kama ni kiki inaweza kafanikiwa kwa kiasi fulani. Sasa utaishi mpaka lini kwa kiki? Yaani sasa usipokuwa na kiki hautoki, hautoi ngoma, muziki hauendi. Kwa hiyo inabidi sometime aachane na kiki afanye muziki. Si umeelewa? Kwa hiyo japokuwa kiki ndo vitu ambavyo vinajenga attention. Yaani ndo jambo kubwa. Yaani ili ufanye kitu lazima ujenge attention. Hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu na mtazama Kajala ni mtu ambaye ana umri mkubwa kushinda Harmonize. Yaani Harmonize anaweza kuzaliwa na Kajala mara mbili. Kwa sababu Kajala ana mtoto wa miaka 19 sasa hivi. Ni binti mkubwa ambaye at least angekuwa hata na miaka 21, 22 angeweza kutoka na Harmonize kimahusiano. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Kajala ni mtu mkubwa sana sasa hivi. Yaani ni mtu ambaye ana ukubwa, yani kiumri, kinini, yani ni mkubwa, yani ni kapo ambayo haiendani. Yaani binafsi yangu haiendani. Kama Harmonize anataka kuwa kwenye mahusiano, atafute mtu ambaye ni wa rika yake. Sio, umeelewa? Si kila mwanamke ambaye amekuzidi umri ukiwa naye kwenye mahusiano, piki yako itakuwa ni ya juu ama watu watakuzungumzia. Kuna watu wengine ni wana umri mrefu lakini hawana ile nyota ya kuzungumziwa. Tofauti labda tukimzungumzia Zari, akidondosha tu bongo hapa vurugu, yani mji umechafuka, mji umeinama, Instagram imekaa hivi na shake yani baada ya kuingia. Kwa hiyo Harmonize kuingia kwenye mahusiano na Kajala, japokuwa mimi siamini, mimi kama Mziwanda, kama mkemia mkuu, siamini kama haya hii ni kweli, hii ni real. Naamini kuna jambo ambalo linaandaliwa na litakuja kutokea soon. Notini hii interview. Si kwa Harmonize akifanya chake, naombeni murudie kuitazama hii interview. Siamini kama kuna mahusiano, lakini kama yapo hayo mahusiano, mimi nawaombea heri, wapendane. Lakini tunaona mahusiano mengi ya watu ambao wamezidiana umri ni kapo ambazo hazidumu kwenye mahusiano, hazina muda mrefu sana. Na hii imetokana mastaa wengi wamekuwa wakichukuliwa kwamba mimi ni star. Kama sasa hivi labda ni washauri mastaa, ushauri wa bure. Kama uko real, unataka kuingia kwenye mahusiano na mtu, tafuta ule mtu ambaye, kwani lazima uwe na star mwenzio? Si
Wanaona ni ufahari kuwa na star mwenzake.
huo ni ufaa, lakini utengeneze. Ndio maana mimi nawaambia tu kuna tofauti kati ya upendo na mapenzi. Mapenzi ni tendo. Yaani kuna mtu tu anakutaka ule muda, yani akikuona hivi, yani anakutamani. Yaani muda ule yeye anakutaka. Sio, umeelewa? Hakupendi. Ndio maana unaona kuna watu wengi kwenye mahusiano yao, mtu wamekaa kwenye mahusiano siku mbili, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, wamebwagana. Hao wapo kwenye mapenzi, hawapo kwenye upendo. Unalijua huba wewe bro? Ukiingia kwenye huba zito,